Nyanja TV habari.
Mkuu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi Bi Kaster Ngonyani leo katika kikao cha pamoja na waandishi wa habari ofisini kwake ametoa ripoti ya utendaji kazi wa jeshi hilo ambapo limefanikisha kuwashikilia watuhumiwa kwa makosa mbalimbali ya kijinai. Akibainisha mali zilizokamatwa ameeleza.
Tembo na pofu twiga zenye jumla ya kilo 42 na ngozi ya simba pamoja na magamba ya kakakuona. Vile vile watuhumiwa 29 wamekamatwa wakiwa na pombe haramu ya moshi lita 175 na mtambo mmoja wa kutengenezea pombe ya moshi, na watuhumiwa 7 wamekamatwa wakiwa na dawa za kulevya kete 39 na gramu 200. Vile vile tumefanikisha kuwakamata watuhumiwa wakiwa na ng'ombe ambaye zenye thamani ya shilingi 6,712,000 zilizoibiwa maeneo mbalimbali katika mkoa wa Katavi. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Katavi limewakamata watuhumiwa 6 wanaojihusisha na makosa ya mauaji katika mkoa wetu wa Katavi, mwanamke na mwanaume, ambao sasa hivi wapo kwenye upelelezi. Upelelezi kukamilika, tutawafikisha mahakamani. Magodoro haya mawili yapo ni mafanikio ya misako, na nyingine tena gobole mbili hizi hapa ni mafanikio ya misako katika mwezi huu Februari. Tulifanikiwa kukamata hizi gobole na tukafanikiwa vielelezo vya mapanga, mfano wao ambao watuhumiwa wapo ndani hapa, na vielelezo vingine vya pombe ya moshi hii hapa, na nyingine kete za bangi, nayo ni mafanikio ya misako yetu. Hizi hapa